Hizi ama hakika ni taarifa njema kwa wanayanga wote, ambapo taarifa kutoka chanzo changu cha kuaminika zinasema kuwa klabu ya Young Africans imefanikiwa kuweza kumwongezea mkataba wa miaka 2 Aziz Ki kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans hadi Juni 2026, ambapo Aziz Ki bana ni mmoja kati ya wachezaji na amekuwa mchezaji mfungaji bora kwa msimu huu ulioisha wa mwaka 2023 2024 amekuwa mfungaji bora, ambapo Aziz Ki vilabu mbalimbali viliwinda saini yake ikiwemo Mamelodi Sundowns, Piramidi, klabu ya Pyramids, alafu Esperance de Tunis, na huyo hao walituma ofa ya kuweza kumhitaji mchezaji huyo Aziz Ki, ambapo ofa zingine zilikuwa kutoka katika klabu ya Simba ambao nao pia waliweza kutuma ofa, huku ofa nyingi zikiwa na uzito kabisa, zikiwa na nia dhahiri ya kuweza kumhitaji Aziz Ki aweze kutumika katika vilabu hivyo. Lakini taarifa ni kwamba klabu ya Young Africans wamepambania kuweza kumbakisha Aziz Ki aweze kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Jangwani pale, ambapo Aziz Ki ni raia wa Burkina Faso aliyezaliwa Machi tarehe 6 mwaka 1996. Ana umri wa miaka 28, ni mmoja kati ya wachezaji wakongwe kabisa katika misimu tofauti tofauti walioshiriki, ambapo hapa nikisema kwamba ni mchezaji mkongwe nina maana yangu, kwa sababu amepita katika vilabu vingi sana. Katika vilabu alivyopita takriban zaidi ya vilabu 10, ambapo naweza nikaanza katika klabu ya Layo 2015, alienda klabu ya Saniloke, baadaye alikabila klabu alipo, baadaye akaenda katika klabu ya Omonia Nicosia 2017, baadaye alienda katika klabu ya Aris Limassol, baadaye akaenda klabu ya Omonia Nicosia, baadaye alienda katika klabu ya Neo Salamisia, ndipo baadaye alirudi huko kwao Ivory Coast. Alienda Ivory Coast kwanza, hapa sio kwao huko. Alirudi aenda Ivory Coast katika klabu ya Alpha DJ Kanu, ambapo hapo aliweza kufanya vizuri wakati alipokuwa akitumikia klabu hiyo, na klabu ya ASEC Mimosas wakahitaji saini yake, na Januari 1, 2021 aliweza kujiunga na klabu ya ASEC Mimosas. Ndipo baada ya kukiwasha kwa muda mfupi tu mwaka 2022 Julai tarehe 15, Young Africans waliona ni vema waweze kumshusha ndani ya viunga vya Jangwani aweze kutumika hapo na kuweza kufanya vizuri. Basi alitii na kuweza kumwaga wino na kujiunga na wanajangwani, na baada ya hapo aliweza kufanya vizuri. Alitii maagizo ya kocha kwamba fumania nyavu, aliweza kufumania na sasa amepata mafanikio makubwa baada ya kuja katika ligi yetu ya NBC Premier League, ambapo kwa msimu ulioisha kama unafahamu amekuwa top scorer, mfungaji bora, na hao ni moja kati ya mafanikio makubwa sana katika ligi yetu. Kwa hivyo kwa mpande wangu mimi naona ni bora aweze kubaki hapa ligi yetu kwa sababu imetokea kumkubali. Anaweza kaenda katika ligi zingine ikatokea shida kidogo na akajuta kwa nini ameondoka. Tunakumbuka baadhi ya wachezaji ambao walitengeneza ufalme wao, ufalme ambao haulitikisika sana, haukutikisika vyepesi sana. Naweza nikamtaja kama Luis Miquissone ambaye kwa wakati huo baada ya kutengeneza ufalme mzuri angeendelea kusalia ndani ya ligi yetu angepata mafanikio makubwa sana. Alipoondoka amerudi, mwisho wa siku shida imekuwa ni kubwa sana. Tunakumbuka wachezaji wengine kama Chama pia naye alitengeneza ufalme, lakini baada ya kuondoka mambo yale yale, lakini alivyorudi alionyesha umwamba wake, lakini kama angebaki mambo yangekuwa vizuri. Tunakumbuka wachezaji wengi sana tu Silaxinda ambao waliondoka baadaye wakarudi. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naona ni vyema kabisa maamuzi ya Aziz Ki inabidi aweze kuyafanya kwa kufuatilia historia, aweze kubaki ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League, aweze kubaki, alafu then mambo yatakuwa vizuri kutokana na ile rekodi ya wachezaji ambao wamekuwa wakiondoka pia wakirudi inakuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naona ni maamuzi bora ya Aziz Ki kuweza kubaki kusalia ndani ya ligi kuu, japokuwa pesa iliyokuwa imetajwa ni nyingi sana, hususan ukijaribu kucheki klabu pia ya Ditwaga ya huko nchini Ditwaga nchini ya huko Misri, nao pia aliweza kuweka ofa huku ikiongeza dau kutoka dola 300,000 hadi dola 500,000, moja kati ya pesa kubwa sana. Basi hizo ndio taarifa kuhusiana na hiyo na Aziz Ki. Basi nina ziada.